Oho, e bana, siku imefika bwana, kesho tena mnyama Simba atakataa unyonge New Aman Complex. Unaona matokeo hayo hapo 2-0. Idi Nado na Jafte Kitambala walifanya yao Benjamin Mkapa, Simba kafungwa mabao 2-0. Hii mechi ilisababisha presha kubwa sana. Hii mechi ilisababisha maneno mengi sana, viongozi wa Simba walisemwa sana. Sasa je, kesho mida kama hii hapa Simba ataweza kulipa kisasi kwa kuifunga AzamFC kwenye michuano hii ya Kombe la Mapinduzi? Nimemsikia Ahmed Ally amesema amejiandaa kushinda, nimemsikia kocha amesema amejiandaa kushinda, naye Steve Barker na yeye amesema anahitaji ubingwa ile Kombe la Mapinduzi, wakati Florent Ibenge amesema huu ni mchezo wa kawaida tu kwao. Kama yani maandalizi ya mchezo huu ni sawa tuna maandalizi ya michezo mingine. Hata ule mchezo wa kwanza alisema hivyo hivyo, Simba akapasuka 2-0. Faida kwa Simba, Jonathan Sowah, kina Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua. Unakuja upande wa pili leo Steven Desse Mukwala naye yupo kambini na nyota wengine wote wa Simba wengi wapo kambini. Kesho itakuwaje kwenye huu mchezo jamani? Simba ataendelea kuwa mnyonge ama shilingi itasimama, watu wanaenda kupigana penati, ama Azam ataendeleza ubabe, ama Simba ataenda kupindua meza, kufuta ule unyonge uliotokea katika dimba la Benjamin Mkapa? Tusubiri tuone. Ila hii ni mechi noma sana hii. Inaweza kumtengenezea mtu lawama. Lakini Simba wasicheze kama ambavyo wamecheza katika zile mechi zilizopita. Wakicheza vile kesho wanapasuka tena.